Unajua mwanzoni maisha huwa yanaanza usiku, yanaishia asubuhi. Sijui kama unaelewa, maisha huanza usiku, yanaishia asubuhi. Nature ya uumbaji inaonyesha maisha huanza usiku. Hebu soma, ukisoma siku ya kwanza ikawa jioni. Unaona Mungu alipoumba zile inaanza ikawa jioni. Maana yake wakati ule siku ilikuwa inaanza jioni. Yaani inaanza kagiza giza asubuhi, baadaye inatokea. Kila maisha huwa yanaanza kama hayapo hayapo hivyo. Kama magumu magumu hayo. Kama yani unaona kama kakitu hivi kakitoa kataishia wapi? Usidharau siku ya mambo madogo. Usidharau unapoona kakitu fulani kameanza kanaishia pazuri. Kwa hiyo sasa mimi sasa wakati ule sasa nilikuwa na gitaa. Gitaa langu mimi lilikuwa ni gitaa la faraja. Kwa sababu nina magumu ya kunitosha. Nina magumu ya kunitosha. Nakumbuka niliwahi kuendesha baskeli. Ma pilot wangu wako hapa watakumbuka. Niliwahi kuendesha baskeli na kwenda kutafuta hela ya matumizi kwa dada yangu. Sina hela ya kutumia. Sasa njia ya kwenda kule ni kama kilomita labda 40 hivi, lazima niende kwa baskeli. Baskeli yenyewe ni ya kuazima ya mtu. Ni mwazima rafiki yangu anaitwa Elisha, yule rafiki yangu aliyekuwa hapa ni mwazima hiyo baskeli. Alikuwa anakuja na kabaskeli, lakini haina breki. Sasa lakini sasa mimi sina fedha, inabidi niende. Nikamwazima baskeli yangu yake na kwenda, kumbe kule nako kwenda kuna mahala pana mteremko wa kufa mtu. Nikafika mahala kwenye lami pana mteremko huko hivi. Baskeli ile iliseleleka, hujawahi kuona kama imetumwa. Halafu haina breki. Sasa ilipokimbia sana, mimi nina kakiatu. Nikaamua angalau kuipunguzia spidi, niweke kiatu kwenye tairi hivi kwa mbele pale. Kwa sababu ya spidi ya ile baskeli ikakila kiatu mpaka nikachoma kwenye mguu. Nikatoa. Kuiachia baskeli ndiyo ikasonga sasa. Alafu wakati ule barabara ile sio lami iliyonyoka, ina yale mashimo makubwa, ma potholes. Kwa hiyo nakwenda nalala hivi, nalala hivi, nalala hivi, mteremko umepamba moto. Yaani mteremko ule umepamba moto. Sasa nikaweka tena kiatu kingine nacho kikaliwa nacho. Nikasema bado matumaini yapo. Nikahamishia mguu naweka kwenye tairi ya nyuma, kiatu chote sore yote ikachomoka, nikabaki nimevaa ngozi tu ya juu, lakini huku nje ni mguu wazi. Yaani nikabaki na kile kiatu na ngozi ya juu, alafu huku chini kikanyaga ni mguu. Baskeli inaendelea tena. Nikaweka na mguu mwingine nao ukaenda. Baskeli ikateremka sasa, wewe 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 wewe. Ninaona lori linakuja mbele, nalifuata, najua nakata kona, paka nikalia. Yaani bado inateremka lakini nalia. Mwambie mwenzako siku za kwenda kwetu. Mwambie siku za maisha yetu. Sasa mambo haya lazima yatengeneze mwanaume wa kueleweka. Unajua wewe unawaza tu, unajua na mimi nimegundua kwenye maisha wale watu waliopita pagumu Mungu huwa anawatumia, anawatengeneza. Sasa imetelemka baskeli hiyo, ikatelemka hiyo mpaka kabisa ikafika wakati kuna daraja kubwa mbele. Bahati nzuri ukatokea mpando mwingine wa ghafla, lakini mpando ule ni mrefu. Baskeli ikatulia. Nikasema bwana siipandi tena, natembea kwa mguu. Nikaanza kusukuma kwa mguu kama kilomita zingine 10. Hata mahala ambapo hapana mteremko siwezi kuipanda tena. Kwanza kwa sababu viatu sina viatu sasa, natembea sasa. Vile vilivyobaki vya juu nikakitoa kile cha juu, maana kile baki cha juu tu, chini na kanyaga chini. Nikaenda kwa dada yangu kumwambia bwana nisaidie bwana, natafuta ada ya shule. Dada yangu naye alikuwa mpole sana. Mpole sana. Ni mwalimu, alikuwa mpole sana. Akaniambia, mdogo wangu jamani, sina hela kabisa. Yaani sina kabisa. Hapa na shilingi 150 tu. Nikamwambia nipe hiyo hiyo. Kwa akanipa hiyo 150. Nilipotoka pale 150, cha kufanya nitafute njia ambayo sio ya mteremko ya kurudi. Lakini sasa 150 hiyo nitaila njiani.
Wakati narudi nikasema bwana nile, nikapita mahali dada akaandaa chakula nikala, lakini kule njiani sasa mitelemko ile nikapita njia ambayo nyingine tena, yani njia ya ajabu. Kwenda kufika ile 150 ilishaisha, shilingi 150 ilishaisha. Ikawa kana kwamba safari yangu ilikuwa safari ya kwenda kumaliza viatu vya shule. Sasa juzi nafikiri kama wiki nne zilizopita nikawa nakwenda njia ile, tulikuwa na mapilot wetu. Nikamwambia bwana, unauona mteremko ule chini tu kwenye helikopta? Nikaona mnauona mteremko ule eh? Nikamwambia mteremko ule nimepita nalia hapo. Leo kwenye mteremko huo napita na helikopta, ninauona, naambia unaona daraja hilo eh? Hapo nimepita miaka kadhaa iliyoisha, ninalia pale. Yule yule aliyelia na baskeli imekata breki, baada ya miaka kadha wa kadha tena anapita tena akiwa na ndege ya kwake. Unaona maisha yanazoea kugeuza mambo. Usihuzunike na hali iliyokupata, Mungu anatengeneza jambo. Usihuzunike na matukio yaliyokupata, Mungu anatengeneza jambo.